Anakuongelesha, mnafanya communication. Mnatumia vinywa kufanya communication. Kwa sababu hatuwezi kusema unafanya communication kimoyomoyo. Sidhani kama kuna venye naweza enda kwa brother Matthew. Matthew ako na issue na nimeenda kwake, lakini namuongelesha kimoyomoyo. Utajuaje kama anaongea na wewe? Tunasema oh, lazima tu inatoka kwa kinywa, sivyo? Kinywa kiko na nguvu. Na hiki kinywa kiko na nguvu mara mbili. Hiki kinywa kinaweza kikasema mambo ya kushindwa, kikafanya ukashindwa. Na pia kinaweza kikasema mambo ya kushinda, alafu ukashinda. Haleluya. Haleluya. Maneno yana nguvu sana. Haya tu maneno unayaona. Hata tu haya yote tu nimeongea. Maneno yako na nguvu. Nguvu ziko katika maneno. Tujifundishe kutunza au kutamkia mambo au maneno mazuri wakati wote. Tujifundishe kutamka mambo mazuri wakati wote. Haijalishi. Haijalishi mambo yako poa. Haijalishi mambo yako vibaya. Kinywa chako kifundisha kusema mambo mazuri wakati wote. Kwa sababu katika kusema hayo mambo mazuri wakati wote, hayo maneno mazuri yanaumba. Kuna uumbaji katika kunena mambo mazuri. Kuna uumbaji. Maneno ambayo tunasema yanaumba. Na ndiposa tunasema yako na nguvu. Unaona hata Yesu mwenyewe alisema kwamba naliwe, na kuwe mwanga, mwanga ukakuwa. Yaani ilikuwa tu kutamka tu. Na ndiposa mtumishi wa Mungu kuna wakati mwingine alisema kutafakari si ile tulikuwa tumejua kwamba unatafakari kimoyomoyo. Tulikuwa tunaambiwa nyamaza, tafakari. Tafakari ndani ya moyo wako, chunguza tu ndani ya moyo unapotafakari, hivyo. Sasa tulikuwa tunajua kutafakari unanyamaza, alafu unatafakari. Lakini mtumishi wa Bwana Mungu ambariki sana, maana alisema kutafakari ni kutamka. Unatoa. Yaani you speak out. Pastor anapenda kusema speak out, speak out, you speak it out. Hallelujah. Hallelujah. Tunazidi kusonga vizuri, Baba anazidi kutusaidia. Nimesema kwamba maneno yanaumba. Wakati wote ukipenda kusema mambo ambayo si sawa, unabaki pale pale siku zote. Hallelujah. Nikisema hivyo nasema hivyo kwa nini? Mimi nakumbuka wakati mwingine kitambo kidogo, kitambo sana. Mimi ni mama nimebarikiwa na watoto watano. Namshukuru Bwana. Lakini ili somo wakati nimekutana nalo, nikawa najifundisha kitu. Unajua katika maisha tunaweza tukapitia mateso kwa muda mrefu, ukapitia maisha magumu kwa muda mrefu sana. Shida si Mungu. Imagine, shida si Mungu. Hata wewe ambaye hujaokoka, shida si Mungu. Shida ni wewe mwenyewe. Kwa nini? Sababu yake ni hii. Wewe mwenyewe umejiangalia ukaona kushindwa. Ukaona kabisa mimi siwezi. Mimi nikiingia katika ndoa, kitu ya kwanza, nilikuwa nimeingia katika ndoa, niliolewa nikiwa na umri mdogo kidogo. Na wakati naingia katika ndoa, changamoto za maisha zilifanya nikaingia katika ndoa. Na wakati niliingia katika ndoa, mimi nilikuwa najua wakati umeolewa maisha inakuanga nywee. Umeona? Nilijua maisha ya ndoa inakuanga mzuri sana, kwa sababu nyumbani umeacha mashida kwenu, au umeachana na wale watu, umefuata huyu jamaa amekwambia anakupenda sana, anaweza akafanya chochote kwa sababu yako, hata anaweza kufa kwa sababu yako. Sasa ukatoka kwenu ukaenda kwake, ukajua maisha ni nywee, maisha ni mteremko. Ati kila siku utakuwa unaambiwa honey, baby, chenye unataka unaletewa, hivyo. Wewe unajua kwamba sasa ndio nimefika, pasipo kujua umeangukiwa. Haleluya. So mimi nikiingia katika ndoa, niliingia nikakaa kidogo hivi nikaanza kupima. Nikasema hapa sasa ni kama tunapimiana. Mimi niko ndani, niko nje. Mguu moja iko ndani, ingine iko nje. Yaani anything can do what? Can Happen. Leo hii kama we ni muumini, tumefundishwa bora zaidi. Tumefundishwa vizuri kabisa. Ule wakati mimi hakuna mahali nilikuwa naenda kanisa. Ule wakati mimi nilikuanga tu ule wa plot. Yaani kwetu nililelewa katika kanisa, lakini nikiolewa, nikaolewa na sikuwa naenda church. Hata sijui maana ya church. Mimi sasa hata church niliwacha, mimi nakaanga, mimi ni housewife. So niko ndani, niko nje. Sasa hata katika kupata watoto wangu, ukiangalia watoto wangu nimewapatia time mzuri mzuri. Ile unajipima kwanza, labda kesho naweza nikaondoka. Ukiangalia kama first born wangu anapitia second born 5 years, tulikuwa tunapimana. Second born anaachia third born 5 years. Yaani tuko kwa kupimana. Mpaka hata third born bado ameachia fourth born nafasi mzuri. Tuko katika kupimana. Leo hii wanasema I wish kama ile wakati singepimana, leo hii ningekuwa niko na watoto wakubwa. Haleluya! Kwa sababu nilikuwa najipima. Yaani niko katika ndoa lakini sijiamini niko kwa ndoa. Ni kama nimeenda kufanya kamchezo. Na huo wakati nilikuwa natamka. Maneno yangu inatamka. Hii ndoa si yangu. Hii ndoa ni ya mtu mwingine. Huyu anaweza akanifukuza akaoa mwingine. Sasa niko kwa ndoa lakini siko kwa ndoa. Kwa nini hiyo ndoa isikusumbue? Kwa nini usiteseke? Na wewe mwenyewe tayari umeshajiamini. Mimi niliteseka sana katika ndoa yangu kwa sababu ya maneno ya kinywa changu. Maneno yalifanya nikapitia hali ngumu muda mrefu sana. Lakini ni kwa sababu sikukuwa nakusanyika na waumini wenzangu, sikukuwa naenda kwa mkusanyiko. Na hata baada ya kwenda kupata kanisa, nikajiunga katika hilo kanisa. Lakini bado hata yale mchungaji alikuwa anasema, mengine mimi sikuwa nasikia. Hiyo si ni ya pastor huko ndani, hiyo si yangu. Ukirudi nyumbani vitu haviko sawa, unasema hii ndoa si yangu. Mimi nitaenda tu. Imagine nilikuwa nafungasha naenda. Mimi nilikuwa nafunga bana. Naweka nguo zangu kwenye kikapu, mimi naondoka na watoto wangu. Nalala siku 3, watoto wananiambia mama tunataka baba. Baba anitafuti, mimi najirudisha na kikapu changu mwenyewe na watoto wangu. Lakini nashukuru sana kwa sababu ya mume wangu hakuwa ameokoka, lakini alikuwa anajua mke wangu ameenda siku 3 atarudi, sitamtafuta. Anaacha mlango jioni, mimi nikikuja na watoto naweka watoto mbele, watoto wanasukuma mlango, narudi ndani. Mume wangu ananiambia mama, pika chakula tule. Haleluya. Na cha kushangaza unajua, tungekosana sisi hatukuwa tunakula sahani mbili, tulikuwa tunakula sahani moja. Unalia machozi natoka na unamega pale, mnakula hizo mboga pamoja. Haleluya. Leo hii ni nani huyu? Nani anaweza akafanya haya? Lakini namshukuru Bwana kwa sababu Bwana alikuwa anajua ya kwamba huyu ni mtumishi wangu. Licha ya kuwa katika hii hali ya dunia ako hivi, maneno ya mama yalimfunga, akabaki kuwa hivyo, akabaki kuwa mtu ovyo, akabaki kuwa mtu mwenye hafai. Lakini kwa sababu ya pendo la Kristo, pendo la Kristo ambalo Bwana alikuwa analiachilia katikati mwetu, katikati yangu, nilizidi kumpenda mume wangu. Nikaona huyu mtu ni bora sana, si ndio? Ni baba ya watoto wangu. Nitamuombea. So kufika point ya kwanza kuomba, maneno ya kinywa changu yalifanya Mungu akabadilisha maisha ya mume wangu. Maneno ya kinywa ambayo nilikuwa naenda kila mahali nasema ya kwamba Mungu, nataka umbadilishe mume wangu. Nataka umtoe mume wangu katika ulevi. Nataka umtoe mume wangu katika uasharati. Kwa sababu alipenda na tulipigana sana. Kwa nguvu zangu nilipigana, nikaona nitaweza. Nilikuwa nagonga sana, lakini Mungu ni Mungu. Mungu ashukuriwe. Lakini wakati nilibadilisha mtazamo na nikabadilisha maneno ya kinywa changu, nikaanza kuona ya kwamba huyu mtu ni mtu bora. Huyu ni mume wangu, anastahili. Nastahili kumpenda, nastahili kujitolea kwa sababu yake, nastahili kuomba kwa sababu yake. Niliomba kwa sababu ya mume wangu, na Mungu ni mwaminifu, alifanya. Haleluya. Haleluya. Leo hii kunapatikana wapi? Kunapatikana wapi baba au kunapatikana wapi mama ambaye anaangalia katika jamii, katika ndoa yake, anaona ya kwamba humu ndani kuna vitu haviendi sawa sawa, humu ndani kuna venye Furahia, lakini ninakuomba Bwana katika hili ya kwamba Bwana, katika hili Yesu, maneno ya kinywa changu umesema kwamba yako na nguvu. Ninaanza kutamka, ninaanza kuumba, ninaanza kutengeneza situation. Haleluya! Unaanza kutamka ya kwamba mme wangu hanipi hela. Bwana, katika hili ninaona mme wangu akinibariki na hela, ninaona mme wangu akinifanyia kitu bora, ninaona mme wangu akinipeleka out, ninaona mme wangu akinijengea nyumba nzuri. Tunaanza kuumba katika maneno. Haleluya! Tunaanza kuumba. Mke wako anakusumbua, kwa nini umekaa pale? Maneno yako na kinywa, tamka. Hakuna situation ambayo Mungu hawezi akaishughulikia. Sisi wanadamu tunaona kwamba Mungu hawezi, lakini Mungu anasema nini? Mungu anasema kila kitu ninakiweza, kwa sababu mwisho wako wewe mwanadamu, huo ndio mwanzo wangu kama Mungu. Mungu anangoja ufike mwisho bana, umwachie, umwambie sasa, God it's you. Lakini kama Mungu bado anaona ni wewe, bado Mungu akikuangalia anaona unasema ninaweza, mimi ninaweza nikafanya. Ah, my God. Mungu naye anatulia, anasema mtoto wangu, you are the best. Tumika, fanya kwa nguvu. Jitie nguvu kabisa katika hilo, fanya na ninakusaidia, fanya kabisa. Lakini mwisho wake unakuwa ni majuto. So maneno ya vinywa vyetu yanaumba. Tuanze kutamka kitu, tuanze kujitamkia pia, tujitamkie kitu kizuri. Haleluya, haleluya. Hebu tusome kitabu cha Mithali, Mithali 16. 16:26.
Mithali 16 mstari wa 26.
26. Yes.
Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii.
Inasema nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia nguvu. Haleluya. Katika nafsi mtu katika nafsi unajifanyia kazi, alafu kinywa humtia nguvu. Maana kinywa chake humtia nguvu katika nafsi, kwa sababu hizi vitu vyote vinaanza katika nafsi. Katika nafsi ndio kazi inaanzia pale, alafu inakuja katika kinywa. Sasa kwa nafsi yako kuna nini? Wakati unakaa katika nafsi yako, huwa unaona nini? Au unafikiria nini? Au unatafakari nini? Kwa sababu kile ambacho kiko katika nafsi yako lazima utakisema kwa kinywa, utakitamka tu na utakitoa nje. Kinywa kinaweza kutia bidii. Kinywa kinakutia bidii. Kinywa yani unatamka alafu unakuwa na bidii kwa hicho ambacho ulikisema, unakuwa na bidii sana. Yaani yale maneno ambayo umetumia kinywa chako kutamka yanakutia bidii kuyafanya. Unapiga hesabu kabisa. Alafu unaona kwa sababu nilisema lazima nitaweka bidii katika hili ambalo nimelisema, nitatia bidii mpaka litimie, mpaka litimie. Haki, tutumie vinywa vyetu vizuri. Vinywa vinaumba, tuvitumie vizuri. Haswa muumini. Haswa muumini. Bora yule ambaye hajajua kweli yoyote, akitamka hakuna shida. Lakini wakati wowote Sister Agnes, nikutane na wewe hapa, muumini, unanivunja moyo kwa maneno ambayo unatamka kwa kinywa chako. Akili inafaa kufanyiwa marekebisho. Inafaa kufanyiwa marekebisho. Kinywa, Kinywa kina uwezo mkubwa sana. Hii kinywa inaweza, wanasema ulimi tu kakitu kadogo tu kanatamka, lakini kanaweza kakaharibu environment mzima. Na kupitia tu kinywa. Kwa sababu hiki kinywa sometimes ni vizuri ukiona hii kitu si bora ya kusema au just keep quiet. Yani nyamaza tu, nyamaza tu. Manake unaweza ukawa umetekwa katika tu kusema. Wewe ukasema kwa sababu wewe huna chochote, wewe umesema. Lakini kumbe hicho hicho tu ambacho ulikuwa unasema ndicho hicho tu tunasema shetani amekungoja nacho. Leo hii tunafaa kujifundisha kwamba umetamka katika maisha yako. Tumefundishwa hapa, jitamkie. Jitamkie kitu kizuri. Jitamkie, yani jitamkie kitu kwa maisha yako ambacho unataka kiwe. Tumefundishwa vizuri. Tunatamka. Tunatamka. Lakini unapotamka pia weka bidii. Katika huko kutamka kwako weka bidii. Haleluya. Weka bidii katika kile ambacho umekitamka ambacho ni cha bora. Kwa sababu unapata muda mwingi watu wanatamka vitu ambavyo ni vizuri, lakini hawatii bidii katika hivyo vitu vizuri. Lakini ukiangalia vitu ambavyo viko nje ya mpango wa Mungu vinapotamkwa, mtu anakuwa na bidii kabisa. Mtu anakuwa na bidii katika hilo, mpaka lazima nitekeleze hili, lazima. Hapana, tunataka tuwe na bidii katika vitu ambavyo ni vizuri, vitu ambavyo ni bora. Kama mfano kazi ya Bwana, tutie bidii katika kumtumikia Bwana. Tamka katika kazi ya Bwana ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwalimu, mimi ni muhuduma, mimi ni asha kwa kanisa, mimi ni nashughulikia watoto. Kwa bidii. Tamka kwa bidii ya kwamba katika hili Bwana, nami ninataka nikuone katika hii kazi, unitumie Bwana, unipe ujasiri, Yesu unitie nguvu katika hii kazi. Hiyo bidii Bwana ataifuatilia. Haleluya. Tunatia bidii wakati wote katika mambo yasiyopendeza, mambo ambayo si sawa, mambo ambayo yako nje ya mpango wa Mungu, tunatia bidii. Halafu katika hayo maneno ambayo umetamka, haijalishi umeshindwa mara ngapi. Yaani katika kumtumikia Bwana umesimama ni kwa sababu nataka kumtumikia Bwana. Mfano kama hapa kuna kuosha hapa kanisani. Unaweza ukashangaa sana katika hii department, mfano unaweza ukashangaa sana kunakuwa na manunguniko, kunakuwa na malumbano, kwa sababu kuna wengine hata hiyo sisi tunatumianga jina mzigo, hata hawananga kabisa. Huo mzigo haiko ndani mwako kabisa kupanguza kanisa, mtu hana. Na mfano sasa umemweka hapo, unaona badala ya huyu mtu kubarikiwa, mambo inaendelea tu kuharibika kwa sababu hafanyi katika moyo safi. Hajajituma kwa sababu ya Kristo. Anakuja kwa sababu aliwekwa akuje. So anakuja kupanguza kwa sababu aliambiwa ni wewe utapanguza kanisa. Lakini Bwana anapoangalia anaona kwamba huyu hata hayuko hapo. Kwa sababu anataka kupendeza mwanadamu, inabidi akuje tu kufanya na manunguniko. Haleluya. Haleluya. Inatakana ile kitu ambayo nakifanya kwa kutamka ya kwamba Mungu, nimepangwa katika hii sehemu, nataka Bwana nitie nguvu katika kufanya hii sehemu. Umetamka, Bwana anafuatilia. Lakini vitu mingi watu wanafanya kwa sababu waliambiwa fanya. Imagine kama unaweza ukafanya kwa sababu uliambiwa tu fanya. Yaani hausikii kutoka ndani mwako ya kwamba nastahili kufanya. Imagine badala ya kubarikiwa, sijui niseme unalaaniwa, mimi sijui. Ingawaje muamini katika Kristo hana laana. Haleluya. Sisi hatulaaniwi, hatupati laana. Lakini utabaki pale pale.
Kwa sababu unafanya pasipo wewe mwenyewe yani pasipo wewe mwenyewe kujitoa na kujituma. Leo hii hata katika hivi, acha tuseme tunatumia mfano tu mzuri ambao tunatumia picha ambayo inaonekana. Kuna hizi viti zinabebwa asubuhi zinaletwa hapa. Hizi vyombo zote zinabebwa zinaletwa hapa. Kwani hapa kila mtu anakuja kubeba? Si kila mtu anakuja kubebwa, si ndio? Kuna yule mtu ambaye anasema mimi naenda kufanya na nitafanya. Hata hizi viti baada ya ibada imeisha, si kuna watu wanaondoka na wanaviacha hapo. Na si kwamba si waamini, na si kwamba hawajui ya kwamba hizi vitu zinastahili kutolewa hapa. Kwa sababu gani? Hiyo hana. Yeye anajua mimi nitaingia kanisani, nitasikia neno, nikishamaliza mimi nachukua kikapu changu, bagi yangu, pochi langu, mimi naondoka narudi nyumbani. Wale wa kubeba watabeba. Na ambapo unapata kwamba si kwamba yule anabeba ameandikwa abebe, si kwamba analipwa abebe. Haleluya. Anafanya kwa moyo, na akifanya kwa moyo safi katika maisha yake vitu vinabadilika. Lakini akifanya, mfano Brother Morgan kuja kubeba hizi speaker, unabeba unaanza kunungunika, mara watu hata wanisaidiangi, mimi haki nachoka, sijui nini. My friend, you will not be blessed. Fanya kwa sababu Kristo anataka ufanye. Fanya ni kwa sababu unataka kazi ya Bwana isimame. Haleluya. So hizi vinywa vyetu lazima tutavitumia tu vizuri. Tutavitumia vizuri, si ndio? Tutatumia tu vizuri. Tutavitumia tu vizuri. Lazima tu tutavitumia vizuri. Watu wamebaki katika stagnant, yani umebaki tu pale pale kwa sababu kinywa chako hukitumii vizuri. Vitu vingine ambavyo unapitia, mateso mengine ambayo unapitia, ni wewe tu mwenyewe. Ni wewe tu mwenyewe kwa kinywa chako. Lakini tujisemee tu wenyewe. Yani jisemenge tu mwenyewe mambo mazuri Bwana. Jisemenge ya kwamba we ni mshindi, jione ukiwa mtu bora Bwana. Haleluya. Sema mfano, mimi Lilian, kuanzia leo sitaki kulia tena katika maisha yangu. Maisha ya kushinda kila saa nikinungunika nimekataa. Mimi Lilian nataka Mungu unipe huduma, au mfano kama mimi Lilian, mfano sina mtoto, sema Mungu nataka unipe mtoto. Mimi Lilian nataka mtoto mzuri, nataka mtoto bora, nataka mtoto ambaye atakutii, nataka mtoto ambaye atafanya kazi ya Bwana. Unatamka. Lakini si ati unaenda tu mbele za Bwana unamwambia Mungu nipe mtoto kwa sababu mimi ni tasa. Mungu nipe mtoto, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe mtoto. Mwisho wa siku unapewa mtoto. Huyo mtoto anakuwa si baraka kwako, anakuwa sasa ni kama machukizo kwako. Au huyu mtoto sasa kwa sababu amekuja, huyu mtoto anaanza kuwa hata ni pingamizi kwako. Huwezi hata kufanya kazi ya Mungu. Ulikuwa busy, ulikuwa unaangalia mtoto. Nilikuwa busy, mtoto wangu alikuwa afanye sijui nini, so sijakuja kwa sababu mtoto wangu nilikuwa nimpeleke. Sasa anakuwa ni kama katika hayo maneno natamka kwa sababu unataka Bwana afanye. Angalia, angalia unataka afanye kwa nini? Haleluya. Haleluya. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Endelea. Endelea kuamini. Na utaona nguvu za Bwana. Ukikosa kukata tamaa, ukijifunza kutokata tamaa katika hicho ambacho umekitamka au umekiomba, utaona nguvu za Bwana. Ukatishaji wa tamaa unafanya vitu haviendi. Haleluya. Vinywa vyetu vimebeba baraka, vinywa vyetu vimebeba laana. Angalia kinywa chako kimebeba nini? Je, kimebeba baraka au kimebeba laana? Kwa sababu kitabu cha Mithali hapo, Mithali 16, unapata kwamba Inasema kwamba baraka humkalia mwenye haki. Haleluya. Unaweza ukaandika Mithali 10:6. Bali jeuri humfunika kinywa chake mtu muovu. Haleluya. Jeuri humfunika kinywa chake mtu muovu. Imagine tu ni kinywa kimoja tu hicho, kinywa tu ambacho kinatamka maneno, ambacho kinatamka maneno. Kinywa kazi yake ni kutoa maneno, kwa sababu hiki kinywa ukinyamaza hivi hakitasema, kitanyamaza. Lakini kinapotamka sasa hayo maneno. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba anazidi kutubariki, Baba anazidi kutupenda, Baba anazidi kusema na sisi. Baba anasema hata na mimi. Haleluya. Baba anasema na mimi. Lakini unapofanya maamuzi ambayo ni mazuri, si kila kitu kwa maisha kinaenda venye wewe unataka. Haiwezi kwenda venye wewe unataka bana. Haiwezi. Hiyo naye haiwezi. Unajua kama hizi vitu zote vingekuwa vinaenda venye sisi wenyewe tunataka, Morgan ungekuwa hapa leo kweli? Venye wewe tu mwenyewe unataka. Venye tu unajitamkianga tu. Leo hii ungekuwa hapa kweli? Lakini vitu vingine haviendi venye sisi tunataka. Vinataka viende venye Mungu mwenyewe anataka. Haleluya. Venye tu Mungu anataka. Kwa sababu unapata kwamba kuna vitu katika maisha yetu ambavyo Mungu anafanya, alafu anaangalia kidogo kwanza. Yaani anakuonyesha kidogo tu, alafu anakuangalia pole pole. Anakutia nguvu. Yaani huyu Mungu wetu kweli si ni mzuri. Yaani kama tu sisi wanadamu tungekuwa tu kama Mungu. Mimi hata sijui. Yaani Mungu, umemwamini Mungu katamka kwamba Mungu, katika hili nataka Mungu mwaka huu nataka unibariki vilivyo. Sana sana wacha, unajua sana sana katika maisha yetu si rahisi upate mtu ameenda kuomba Mungu ambariki, si rahisi, ni wachache sana. Si rahisi sana upate mtu ameenda amesema mimi naomba Mungu katika huduma wangu. Yaani hiyo tu ikuwe ni huduma. Hauna kazi, hauna maisha mazuri, unateseka, unahangaika. Unaenda kwa Mungu, unaambia Mungu. Sijaisikia mtu, yani si rahisi, ni rare. Wacha niseme kwa 100% unaweza ukapata 30% ambaye licha kuwa ako na hizo shida zake zote ataenda kuambia Mungu, nataka nikuone katika huduma wangu, katika kukutumikia, nataka nikuone. Inakuwa ngumu. Wakati wote mtu unaenda kwa Mungu unamwambia Mungu, nataka unibariki. Mungu sina kazi, Mungu mateso imekuwa mingi, Mungu huku kwangu kumevurugika, Mungu nataka nini? Imagine Mungu alafu anakufanyia. Mungu anafanya kionjo. Lakini kuna sehemu ambayo inaangusha watu miereka bana. Na hiyo sehemu enyewe, hiyo sehemu ni ngumu. Unaona sehemu ya fedha, sehemu ya pesa. Pesa ni nzuri, lakini pesa iko na jeuri. Pesa ni nzuri, lakini pesa iko na jeuri. Moyo wako unakaa katika pesa, unakuwa jeuri. Umeenda kwa Mungu ukamwambia Mungu, fungulisha huu mlango, nahitaji fedha, nahitaji fedha. Mungu, hata katika hizi fedha zangu nitakutumikia katika hizi fedha, nitajitoa ni kwa sababu ya hizi fedha. Mungu anasema mwanangu, acha nikupe. Yaani kidogo tu. Yaani hajafanya venye alikuwa anataka. Kidogo tu. Yaani baba anakuona katika upumbavu wako, unamuomba Bwana katika huo upumbavu. Bwana anajua kabisa huu ni upumbavu. Anakuonjesha. Mfano ulikuwa unafanya kazi mfano ya shilingi 10,000, si ndio? Ukamwambia Bwana, Bwana nataka kukuona katika kukutumikia. Katika huduma kuna vitu vinahitajika. Bwana, hivi vitu vimekwama kwa sababu hakuna hela. Yesu, nipe hizi pesa. Baba, nipatie pesa. Nataka nisimame na hii huduma. Hata hiyo nyumba naweza nikalipa Bwana ukinipa. Bwana anasema, mwanangu, utalipa sivyo? Baba anakupa kidogo tu. Imagine Matthew umepewa 10, yani ulikuwa unapata 10. Sasa Mungu ameangalia akaona huyu Wacha nimfanyie range kwa mshahara wake, wacha nimuongezee kama 5,000. Sasa Matthew umepata, sasa uko kwa 15,000. Unajua Mungu anafuatilia ile kitu ulisema. Mungu anafuata kile ambacho ulisema. Sasa Mungu anaangalia. Kwani huyu kijana sasa ndio mahitaji imekuwa mingi. Kama Matthew ulikuwa unatoa 1000, wewe unaendelea tu kutoa hiyo 1000. Yaani unaendelea kutoa tu hiyo. Umesahau uliambia Mungu kuna vitu mahali vimekwama. Nataka unipe nifanye. Ulitamka kwa Mungu. Mungu akafuatilia hiyo maneno kwa sababu inaomba. Mungu akakupatia 15,000. Unajua wakati umepata 15,000 mahitaji nayo imekuwa mingi. Madha anataka 2000, nyumba yangu sijalipa, nilikuwa na deni. Unajua umesahau. Mungu amefanya tu tip kidogo. Fedha inafanya watu wanatoka kwa mpango wa Mungu kwa sababu jeuri, anasahau. Anasahau. Anasahau kile Mungu anafanya. Unaanza kukumbuka mambo zako. Unasema sikukuwa na saving, so hii pesa at least hii 5000 imeongezwa, wacha nifungue account. Nikuwe na drop huko kidogo kidogo. Unaanza kusave. Yaani umesahau. Na labda Mungu alikuwa amefanya hivyo akufanyie maajabu ingine tena katika hicho. Haleluya. Pesa leo hii inafanya watu wanatoka kwa mpango. Fedha tunaziomba kwa Mungu atubariki. Katika maisha lazima tunahitaji. Lakini fedha isiwe ndio chanzo cha kukutoa kwa mpango wa Mungu. Fedha inaweza ikafanya ukatamka vitu visivyo. Fedha tu, pesa.
Haleluya. I can confirm ile kitu umesema. Wiki hii nikifuatilia mwalimu fulani akasema kitu kama fedha na kinywa cha mwanadamu ni vitu ambavyo sio mbaya, lakini mwanadamu huchukua nafasi kuzitumia vibaya, alafu inakuwa mbaya mwishowe.
Yes. Haleluya. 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 Unajua leo hii tunakaa hapa. Tunaweza tukakaa hapa hivi venye tuko. Milton, leo hii unaweza ukawa umekaa hapa. Unasikiza neno kwa sababu katika ofisi ya fedha hauna fedha vizuri venye unataka. Haleluya. Huenda leo hii unaweza ukamvumilia ule mke wako kwa sababu katika ofisi ya fedha hauko vizuri, unamhitaji. Haleluya. Unajua kuna mahali mama anacheza kama yeye wakati wewe uko chini. Unaweza ukavumilia. Lakini cha kushangaza, Mungu akikupa fedha, unajua ndio tutajua Milton anakuanga nani. Unajua Milton anaweza kuja hapa akatuambia, nyinyi wote naweza nikawapanguza na dhao dhao. Kwani iko nini? Naweza nikawapanguza na kadhao dhao, wewe ujitembelee pale barabarani. Akifika nyumbani kwake sasa, si ule ndugu alikuwa mzuri. Mama akijaribu kutamka anamwambia we nyamaza, baba ako kwa nyumba. Mama ananyamaza, mzee ako nyumbani. Lakini mama anakupa macho. Anasema wi huyu mzee wallahi guy. So ni mimi leo hii ndio huyo. Anakuambia kwamba mimi ni baba wa nyumba, heshima. Kile nasema kinakuwa kwa sababu ya pesa. Haleluya. Haleluya. Na pia utapata hata akina mama kama sisi. Mama wanatoka kila siku asubuhi anaenda kutafuta hela. Mfano mama, katika ofisi yako ya hela, umeajiriwa au umejiajiri.